Lazima upendeze. Mtu mwenye pesa hajai kuchoka hata siku moja. Chibilionea. Hey, wale wabinti wanataka kwenda kuolewa, wale wenye matatizo ya ndoa naongea nao nasuluhisha pia. Kwa hiyo nafanya vitu vingi. Zumaridi baada ya kujitangaza kwamba ameenda kuzimu, ameenda mbinguni na kurudi, na akasema hajaenda mara moja. Mimi nikaona Zumaridi ni mtu wa ajabu sana ambaye anaweza kufanya tua za mbinguni. Lakini pale pale Zumaridi akaongea kwamba yeye huko kuzimu alikuta watu wanaongea lugha nyingi wanamtaka msaada. Lakini wengine walikuwa wanaongea Kiingereza, yeye alikuwa akisikii kwa sababu yeye hajasoma. Sasa mtu anaenda hadi mbinguni anashindwa kujua lugha ya kimataifa. Akasema ameelewa Kisukuma tu, lugha zingine hakuzijua. Ina maana huko mbinguni wanakaa Wasukuma tu. Kwa hiyo niliguswa nikaona huyu Zumaridi kama natupanga hivi, kama hii ni kama anaigiza movie. Ni mama na watoto. Aliangalie hili. Pia mimi naona kama namdhalilisha mama Kanumba, eh? Kuna hizi pesa zake alizopata yeye na hili jina lake anamnyanyasa yule mama kumwambia nilimuita Mwanza. Mama yule alivyopinga kwamba habari ya Kanumba kutaka kufufuliwa Kanumba yeye namuumiza, akasema nilimuita Mwanza na akakubali. Lazima nitafute mchekechaji mwenzangu, siliona na koi kamtafuta mkali wenu. Mimi hapa ninayemuona ni ASHA Boko.
Kwa nini ASHA Boko?
Sasa ASHA Boko na ule unene hata nisumbua. Minki.
Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni exclusive interview na Mama Mawigi tena kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Zari Tabu ya Njaa au Zari Mapito, nyuma ya kamera nina Edeo. Leo bwana tumekuja kuzungumza na Mama Mawigi tena. Hii ni baada ya klipu yake kuonekana kwenye Instagram akiwa anazungumza na Zumaridi.
Watanzania mtanisamee sana, siingilie habari ya imani ya mtu, lakini naoji tu kama binadamu, tena mzee ambayo sasa mimi Wasukuma wenyewe wanasema mashikolo mageni. Mimi sasa nayo yasikia na kuyaona ni mashikolo. Nauliza Zumaridi huyu huyu anayefanya tua za mbinguni sasa kwenda na kurudi ni yule yule aliyekuwa amekamatwa na kufungwa jela wakati huo alikuwa ameshaanza hizi safari au bado? Zumaridi huyu huyu ndio huyu ambaye alivyotoka jela amesema anataka kumfufua Kanumba na Sajuji, na ndugu zao wakaongea tu kwa ukali na nini, lakini akasema yeye atawafufua. Akawaacha bila kuwafufua, akaanza safari za kwenda mbinguni na kurudi. Sasa mimi nasema Zumaridi ili jumba la
Lakini pia toka ameingia kwenye nomination kwenye category ya mchekeshaji bora, atatuambia kwa nini ile tuzo yeye hakuchukua. Tunaye Mama Mawigi hapa. Mama Mawigi, heshima yako.
Nashukuru, marahaba. Habari za kazi?
Salama. Na kuona bilionea unazidi kung'aa tu.
Ndio, ukiwa na hela lazima upendeze. Mtu mwenye pesa hajai kuchoka hata siku moja.
Wakati unakuja hapa, unatoka nyumbani kwako, ulitumia usafiri gani?
Nimekuja na renji. Nimekuja na renji yangu, ndio nikaenda mpaka Global TV, ndio kani direct huko hapa, ndio ngaja mpaka hapa.
Na range yako imejaa mafuta full tank.
Full tank. Na kuaje na kwa. Kwanza renji bila full tank haitoshi, na wewe unajua.
Mama Mawigi, nikupongeze kwa kuingia katika zile category za tuzo za Orange pamoja ukupata, lakini ule uthubutu wa wewe kuwepo pale kwenye tuzo ni jambo zuri sana. Hongera sana.
Asante sana.
Na hongera pia kwenye harakati zako. Umekuwa ukifanya harakati nyingi hasa za uchekeshaji, na umekuwa mama pekee ambaye ukichekesha pamoja na mtoto wako, na umekuwa ni mama ambaye unachekesha katika grupu la vijana. Na nafahamu kuna watu wengine wakiona vile wanashangaa kwa nini Mama Mawigi ameweza kwenda kuchekesha na vijana. Zamani tulizoea kumuona Mzee Majuto, lakini sasa hivi amebaki Mama Mawigi peke yake. Unahisi kuna mama mwingine yupo ana kipaji kama chako, labda amebaki nyumbani, unamwambia nini kuhusiana na yeye kujitokeza kuweza kufanya fani yake?
Wapo ni wengi, ila usubutu. Usubutu wa kwenda pale mbele za watu kasimama pamoja na vijana. Alafu pia familia zetu za Kiafrika zinadhoofisha. Kwa mfano hata mimi hapa nilipofikia ni support ya vijana na familia ndio imefanya nikafika hapa, lakini kuna udhibiti mwingi kutoka kwenye familia uchisha kuwa mtu mzima. Wengine wanaona kama unaenda kudhalilika, wengine wanaona kama ni jambo la kijinga, wanaona ni kitu kinafaa watoto.
Kumbe mtu mzima ukichekesha tena inaingia zaidi, kwa sababu unachekesha tena, unaonya, unafundisha na kukemea na kuchekesha hapo hapo. Wapo wengi ila usubutu.
Labda katika watu ambao unafahamiana nao wa karibu, ushaikutana na komenti mbaya kuhusiana na kuchekesha?
Na nyie mmekuwa mnaona katika mitandao ya kijamii watu wamekuwa mwanzoni watu walikuwa wanaona vibaya kabisa, nakemewa, lakini sikuweza kukaa chini. Nikaona mimi nafanya kitu kizuri na wanaopongeza ni wengi kuliko wanaonidhoofisha. Kwa hiyo nikasonga mbele.
Sawa, Mama Mawigi, tofauti labda na uchekeshaji, kitu gani ambacho unafanya katika harakati zako za kujitafutia pesa?
Mimi ukisikia hii Mama Mawigi ni kwamba kweli mimi natengeneza mawigi kweli kweli. Mimi ni designer. Natengeneza mawigi, vibanio, viremba, urembo wote wa kina mama. Alafu nafanya MC pia. Alafu nafunda, wenyewe Waswahili wasema kufunda. Nafunda chibilionea. Wale wabinti wanataka kwenda kuolewa, wale wenye matatizo ya ndoa naongea nao, nasuluhisha pia. Kwa hiyo nafanya vitu vingi katika mwanamke anayejielewa, mwanaharakati.
Ukisema unafunda, ili kufunda nimekaa kipwani na wewe ni Muhaya, sasa unafundaje?
Yani sasa naongea niko pwani, lakini kufunda ni kuongea na mtu ambaye anaenda kwenye ndoa au mtu mwenye ndoa tayari ana matatizo, hajaelewa akaeje matatizo ya hapa na pale. Kwa hiyo kama mama unakaa naye, unaongea naye, unamuelewesha kwamba ya zamani na ya sasa hayana tofauti, unamuelewesha. Ndio. Nikushauri mambo ya ndoa. Nasema kufunda lakini nikushauri mambo ya ndoa.
Mtu anayefunda wale watu wanaoenda kuolewa anatakiwa awe na sifa gani?
Ni uelewa tu. Natakiwa uwe unaelewa, unatakiwa uwe mama anayejiheshimu, ana nidhamu, ili mtu ukimuonya na yeye ajue kwamba ameonywa na mtu ambaye naye anamfundisha staa ambazo anaziishi.
Wanasemaga mtu anayefunda anatakiwa awe yupo kwenye ndoa ili aweze kuzungumza vizuri na yule binti. Na mama umeniambia katika interview yako kama ya kwanza ya pili tuliwahi kufanya, ulisema umetengana na mume wako. Sasa huoni kama hii inaweza ikaleta tofauti? Unamfundaje mtu ambaye akaingia kwenye ndoa wakati wewe haupo kwenye ndoa?
Wewe hujui waliofeli maisha ndio ma inspiration wazuri. Yaani mtu akifeli maisha ndiye ana machungu ya kuwafundisha watu kwamba wasifeli. Anajua ni wapi palikosewa.
Unasema waliofeli ndio wanakuwaga ma motivation.
Hao hao.
Na toka umeanza kufunda ushafunda ndoa ngapi na bado zipo kwenye ndoa, kwenye nani, kwa waume zao?
Ni nyingi, mabinti zangu wenyewe wako kwenye ndoa zao. Ndugu zangu wote wanaonizunguka wako kwenye ndoa zao. Ndio.
Sawa, sasa turudi kwenye ile video. Juzi umerekodi video fulani hivi ukimuomba Zumaridi kama yeye anaweza kuwafufua watu ambao wameshatangulia, aende pale akafanye tukio la kitaifa pale Nyakato, akafufue Wahaya ambao walitangulia kwenye ile tukio la kitaifa ambao watu wengi likifikaga tunakuwa tuna uchungu sana. Ulifikiria nini pa kuzungumza vile? Na labda kama kuna mtu hajasikia ile clip, labda ungezungumza kidogo ili aweze kuipata.
Zumaridi baada ya kujitangaza kwamba ameenda kuzimu, ameenda mbinguni na kurudi, na akasema hajaenda mara moja. Mimi nikaona Zumaridi ni mtu wa ajabu sana ambaye anaweza kufanya tua za mbinguni. Lakini pale pale Zumaridi akaongea kwamba yeye huko kuzimu alikuta watu wanaongea lugha nyingi wanamtaka msaada. Lakini wengine walikuwa wanaongea Kiingereza, yeye alikuwa akisikii kwa sababu yeye hajasoma. Sasa mtu anaenda hadi mbinguni anashindwa kujua lugha ya kimataifa. Akasema ameelewa Kisukuma tu, lugha zingine hakuzijua. Ina maana huko mbinguni wanakaa Wasukuma tu. Kwa hiyo niliguswa nikaona huyu Zumaridi kama anatupanga hivi, kama hii ni kama anaigiza movie. Na alafu anasema anataka kumfufua Kanumba, juzi amesema amemfufua Michael Jackson. Kwa nini aanzie hao wa mbali, asianzie wa karibu? Kwa sababu anakaa Mwanza maeneo yale yale, kuna watu wengi walizikwa pale Mwanza, hata mnara umejengwa Nyakato pale. Angeweza kusogea pale, wale ndiye akaanzia kwa wale. Ndio maana mimi nilisema huyu Zumaridi hapa kuna kitu anatupanga. Kwa nini anakimbilia Sajuki ambao walizikwa Kinondoni huku? Makaburi ya karibu pale Igoma kuna makaburi, CCM Chilumba pale kwa juu, Nyamanoro kuna makaburi.
Tuwache hao wajuzi wa precision air ambao bado wabichi kabisa, tena hala akiwafufua atakuta hata mili yao bado wanayo. Kwa nini asianzie wale? Anataka kuja kwa Kanumba. Kwa mimi sikumuelewa Zumaridi. Alafu mambo ya imani tunaambiwa huwezi kwenda mbinguni ukarudi. Yeye ni wa kwanza. Sijui na wewe mpaka umri huu kama kuna Mtanzania alishasikia kwamba kuna mtu alienda mbinguni akarudi. Yeye Zumaridi ni wa kwanza. Sasa sisi tunategemea yeye ni mtu wa ajabu sana, ajue vitu vyote. Afufue wote, akishafufua wote, haya makanisa yote yaliyomo Tanzania ziwe branch zake za Zumaridi. Kwa sababu yeye ndiye atakuwa nabii kweli kweli.
Turudi hapo hapo kwa Zumaridi. Kwa mama we kidogo umri umeenda. Labda kwa jinsi alivyozungumza Zumaridi kwenye zile clip ambazo zimesambaa sana kwenye mitandaoni. Ukiwa kama mama, wewe unatoa maoni gani kuhusiana na vile Zumaridi alivyokuwa anazungumza? Na pia mama, wewe umekuwa ukimfuatilia Zumaridi kwa karibu sana.
Ndio. Nimekuwa namfuatilia mpaka wakati ule anakamatwa, anafungwa, anatoka jela. Nilikuwa namfuatilia, ndio maana hata nilisema kwa nini zile chilipu zote tulikuwa tunaona wakati ule anakamatwa na wafuasi wake, mbona tulikuwa tunaona? Sasa leo hii klipu hizi za kwenda mbinguni na beji anapoondoka, mbona asitupie hata kipande? Au zile zilikuwa ndo zinawekwa wazi za mbinguni, anakuja kutusimulia tu, hataki kutuonyesha ushahidi. Ila pia chidini, chiimani, mimi ni Kristo, siamini analolisema, kwa sababu sisi tunaambiwa tutakufa kwanza, tutakuja kufufuliwa na Kristo na tutavaa miili mipya, sio hii tuliyokuwa nayo ndio tutakwenda nayo mbinguni kama matendo yetu yatakuwa safi. Kwa hiyo hata kidini siamini anachokifanya.
Unatoa maoni gani kupitia sasa yale maneno ambayo Zumaridi amekuwa akiyasema, na kuna baadhi ya watu, Mchungaji Ananja amezungumza, Steve Nyerere amezungumza kwamba sasa hivi imekuwa changamoto nyumbani, watoto nao wamekuwa wanataka kufahamu Zumaridi alifikaje mbinguni.
Mimi maoni yangu, kwa sababu mimi siwezi kuisemea serikali, lakini kwa upande wa dini nafikiri hawa watu wana njia zao za kuadabishana. Kama wachungaji wangeweza kuandaa kumuita Zumaridi na kumuonya kama anavuka mipaka ya chichungaji. Kwa sababu yeye sijui yeye ni mchungaji hivi ajitaka mfalme au mtu gani?
Mfalme.
Sio mchungaji. Sasa sijui kama wafalme nao wanahubiri, lakini kama kuna mahali wafalme wanahubiri, basi wafalme wengine kama wapo kwenye makanisa mengine wamuite na kumuonya, kwa sababu tunaona amevuka mipaka kwa yale anayotueleza. Tunaona kama anaigiza Bongo Movie.
Sasa Mama Mawigi na kutoa kwenye Mama Mawigi na kuweka wewe ndio mama yake sasa na marehemu Kanumba, vile anavyozungumzaga. Wewe unazungumziaje kama mama? Amekuwa akimzungumzia sana Kanumba kwamba atamfufua, na yule mama amekuwa akilalamika sana kuhusiana na Zumaridi anavyomzungumzia mwanae. Unatamani kumwambia nini Zumaridi kuhusiana na anavyomtamka Kanumba mara kwa mara?
Namwambia inaumiza sana, ndio maana unaona hata yule mama analia. Alafu Zumaridi angefanyaje? Angemfufua mara moja basi Kanumba ili yule mama alizike, au amkatae amkimbie Kanumba, au kweli amchukue. Kwa sababu hata Yesu alimfufua Lazaro, watu wakaona kabisa, wakahakikisha, wakamwamini. Yesu kipofu yule alimtema mate kwenye matope akampaka kwenye macho, akamwambia kanawe kwenye birika la Siloamu. Alivyoenda kunawa akaona, na watu wengine pia wanaona. Sasa na yeye angemfufua huyo Kanumba, sikae akiongea bla bla anamkumbusha yule mama machungu. Ndio maana unaona yule mama analia. Juzi hapa tuliambiwa pressure ilipanda, kwa sababu unajua mtu wake aliyekufa, muda unavyopita naona ende unasahau, unafanya ni jambo la historia. Sasa mtu mwingine akija kukwambia kwamba namfufua, anakurudisha upya mawazo nyuma.
Mama, sasa nakupa nafasi wewe ndo uwe mama yake na marehemu Kanumba, kwamba unatamani kuzungumza nini kuhusiana na Zumaridi anavyofanya kila siku na kumzungumzia marehemu Kanumba?
Mimi kwanza nikwambie Chitu binti yangu, mimi ishu ya Zumaridi kwenda mbinguni, kwenda kuzimu, kurudi, kutaka kuolewa na Petero, Peter alisema anataka kuolewa na Peter ambaye ni Petero, ni ishu zake binafsi.
Na hatuwezi kuziingilia kwa sababu mara anasema jua liliwaka chumbani usiku, watu wachiwa hawaoni, aliona yeye na mama yake. Lakini issue inayotuuma sisi kama Watanzania, alafu mimi kama mzazi, kama mama, ni issue ya kuongelea vijana marehemu waliokufa, wapendwa wetu hawa vijana. Na Zumaridi nafikiri na yeye ni mama na watoto, aliangalie hili pia. Mimi naona kama namdhalilisha mama Kanumba, eh? Kuna hizi pesa zake alizopata yeye na hili jina lake, anamnyanyasa yule mama kumwambia nilimuita Mwanza. Mama yule alivyopinga kwamba habari ya Kanumba kutaka kufufuliwa Kanumba, yeye namuumiza, akasema nilimuita Mwanza na akakubali kuja na aliomba hela. Sasa kama aliomba hela, alishindwa kumfufua Kanumba kwa sababu ameombwa hela na mama Kanumba? Au unaona pia kama anakwepa Zumaridi. Kwanza anasema yeye hajamuona Kanumba, aliyemuona ni binti. Unaona anavyokwepa hapo. Sasa aliyemuona ni binti, kwa nini ashuhudie yeye kama aliyemuona ni binti? Alafu akiambiwa kumfufua Kanumba anasema maagizo ya kufufua mpaka nielekezwe na Mungu. Ni vizuri kabisa anachokisema. Sasa ana haja gani ya kututangazia Watanzania kwamba anamfufua Kanumba wakati maelekezo ya Mwenyezi Mungu hajapata? Takiwa atulie kwanza. Sisi wakipata maelekezo ya kumfufua Kanumba ndio autangazie umma, media mkusanyike pale, amfufue Kanumba na mamake Kanumba amchukue mwanae kama ana uwezo huo. Kama ana, akae kimya, aache kumnyanyasa yule mama. Haya ni manyanyaso, mtoto anauma. Na kweli kama mama Kanumba alimwambia Mwanza njoo nitamfufua, mtu yule ni mama anayumba yumba, anaumia na mwanae, ndio kilichompeleka Mwanza. Sasa ile anaitumia kama kumnyanyasa huyu mama. Zumaridi aache hiyo mara moja. Kama anamfufua, amfufua, amlete. Kama hawezi, kuna matumaini mengine anayo, akae chini mpaka siku akipata hayo matumaini ndiye atutangazie umma. Sasa hapo mamlaka husika wangemsaidia yule mama, ananyanyasika na huyu binti. Alafu binti huyu na yeye naona ana watoto. Kuna wakati kwenye dansi lake niliona ana dansi na wanae. Sasa angalie, wazazi wote tuna maumivu na watoto wetu. Kwa hiyo asifanye hii issue kuifanya kama ni sanaa. Hapana, afanye vitu vingine hivyo vya kwenda mbinguni, kwenda kuzimu, kwenda nini. Hizo ni sanaa zake, hazimuumizi mtu yoyote. Na mama Kanumba angeliacha.
Na unatoa ushauri gani kwa Mama Kanumba kuhusiana na haya yanayoendelea na Zumaridi?
Mimi kwanza nampa pole dada yangu yule, ujue ni wa nyumbani kwetu yule. Nampa pole sana. Najua hili limemrudisha nyuma upya. Alishajifariji, unaona mwenyewe anaigiza movie, tamthilia na nini. Anaishi, alishalizika kwamba yule mtoto aliondoka, yeye anaendelea na maisha yake. Sasa hili limemfufua upya. Namtia moyo tu aendelee, ni mtu wa imani, aendelee kusali, kumuomba Mungu, kwa sababu yeye binafsi ana uwezo wa kumkamata Zumaridi na kumnyamazisha. Sasa kama ndio maana tunaomba kama kuna mamlaka husika inayoweza ikambana Zumaridi akaacha kuzungumzia watoto wetu waliofariki dunia. Kwa hiyo mimi mama Kanumba anasema tu asimame na maombi, basi hakuna jingine ataweza kufanya.
Mama, pole sana, umezungumza kwa hisia kubwa na umeumia sana sana sana.
Inaumiza, inaumiza. Inaumiza kwa kweli. Inaumiza. Hii haiko kwenye utani, inatuumiza kina mama wengi, inatuumiza. Ndio.
Pole sana mama. Sasa turudi kwenye comedy sasa. Mama, umeweza kufanya kazi sana na vijana na ndio maana hata kwenye tuzo naona uliwekwa na vijana ushindanie tuzo.
Ndio. Na sina wasiwasi, sina tatizo naye aliyepata tuzo. Kwa sababu ni kijana anafanya vizuri, ni wakati wake. Sema kwangu mimi niliziona zile tuzo kama za kunizalilisha, kuniweka kategori moja na wale watoto. Mimi nitakiwa nitafutiwe wazee wenzangu wapo wanaofanya comedy ili tupambane na wale niwanyooshe. Lakini yote na yote nimezoea kufanya kazi na vijana, unaona hata kwenye stand up comedy napambana na vijana na nawanyoosha vile vile. Kwa hiyo haina shida, tuzo zijazo zinaandaliwa tuzo na watu wengi tu na taasisi nyingi. Tuzo zijazo nitachukua.
Pia hongera sana kwenye stand up comedy, wewe ni mama peke yako ambaye huwa unasimama pale na vijana kuchekesha na unachekeshaga kweli kweli.
Ndio, ndio. Kwa sababu naelewa. Unajua ukishakuwa mtu mzima ndo comedy zinakaa kichwani. Unaweza kuwaelezea vijana na wakaelewa. Ndio maana napambana nao na nawakomesha, si unaona?
Mama, nimekuwa nikikufuatilia kwenye page yako ya Instagram ukiwaga unaposti vile vichekesho vyako na MC Mboneka. Watu wengi wanasema mna copy, combination yenu ni nzuri sana. Hebu tuambie ilikuwaje mpaka ukapata idea ya nani alikupa idea ya wewe kufanya kazi na MC?
Unajua mimi comedy, vijana wote wa comedy tuseme ni marafiki zangu. Vijana wote wanaofanya comedy. Kwa hiyo tunapokutana mtu anasema mama tufanye clip, mama tufanye hili, mama tufanye hili. Nafanya nao wengi ukiwaona tuna nani akina Ndalo, akina nani hao wote nafanya nao. Sasa yeye tulivyofanya, unajua MC Mboneka huwa anafanyaga utoto sana huyu. Kwa hiyo tulivyofanya clip ya kwanza akafanya ule utoto, kila mtu akapenda. Kila mtu akapenda, wewe tena mnakaa vizuri na Mama Mawigi. Basi tukaona sisi tuipigie mwendelezo kwamba yule chitinda mimba wangu anayenisumbua ndio mpaka leo naona tutasumbuka na yeye hivyo.
Nimependa clip moja ambayo anasema amefanana na anko.
Alafu sasa ananichongea anasema anko yule anampaka hela. Sasa kwani hawa maanko achikupa hela, si wewe unichukulie ni maanko tu. Kapekupeku kale. Akana adabu katoto.
Kwa mwaka huu tukutegemee na nini sasa Mama Mawigi?
Mimi sasa hapa stand up comedy kama kawaida, alafu kuna series yangu naiandaa ya YouTube kali sana. Watu wategemee kunipokea vizuri huko YouTube nako, nitakuwa na clip nyingi nzuri kabisa. Ndio.
Mama, tumeona juzi Koi alipigana na mkali wenu, na sisi tunafahamu na tumezoea kuona kwamba Koi kipaji cha kuigiza kakitoa kwako mama. Sasa sijui kwa upande wako na wewe una mpango gani kwenye ngumi?
Mpango upo kwa sababu si Waswahili wanasema kunguru wanazaa kunguru. Ndio maana na mimi Koi alivyonyanyuka kuchekesha nikajiuliza, mtoto wa nyoka ni nyoka. Sasa Koi anachekesha, mimi nabachije? Nikanyanyuka nikachekesha. Juzi alipopigana akanizibua masikio kwamba kumbe nazeeka kuna kitu sijafanya. Na mimi hapa niko natafuta wadhamini. Na mimi nataka kuingia kwenye ulingo wa ngumi.
Unataka kupigana?
Nipigane ndio.
Na mazoezi umeshaanza?
Mazoezi hayo yapo hapa. Yametimia kabisa.
Unafikiri katika wasanii wa kike nani unaweza kupigana naye?
Lazima nitafute mchekeshaji mwenzangu. Siliona na Koi kamtafuta mkali wenu. Mimi hapa ninayemuona ni ASHA BOKO.
Kwa nini ASHA BOKO?
Sasa ASHA BOKO na ule unene hata nisumbua. Mimi nikiruka nikimpita tobo nikamzunguka nyuma nikimzunguka mara tano pressure inapanda, namtandika ngumi chali namkalisha. Kwa sababu mimi mwepesi, yeye mwili ule anisumbui yule. Tutafutie tu wadhamini. Hata Global mnaweza kutudhamini na wengine na wengine wajitokeze.
Bilionea unaenda kupigana.
Sasa michezo na ubilionea haviingiliani. Mpuma tunaenda gym, tunafanya mazoezi, tunachimbia. Hiyo ni michezo. Sio kama natafuta hela. Ila wadhamini waweke viingilio na nini, hela yote nitawapa, lakini mimi nataka nipigane na mimi. Hawezi kupigana Koi nkabachi.
Haya, wadhamini mjitokeze. Mama Mawigi anataka naye kuingia ulingoni acheze ngumi pamoja na ASHA BOKO. Anasema yeye anahisi anamweza ASHA BOKO. Kwa hiyo ambao mtaweza kudhamini pambano hili la Mama Mawigi, mama bilionea na ASHA BOKO, mumtafute Mama Mawigi ili waweze kupigana na sisi tuone. Labda kama atatokea sponsor atakupataje ili kuweza kuzungumza na wewe ili pambano liwepo?
Wadhamini wakitaka kunipata kwenye page yangu ya Instagram pale. Kuna namba pale ya biashara, watapiga simu, watakutana na meneja, tutapanga mipango yote.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview na Mama Mawigi. Mimi niseme asante sana Mama Mawigi, umekuwa ukiniitika mara kwa mara, lakini pia nakuombea heri katika harakati zako na kazi zako na kila unachofanya.
Asante sana, na wewe ubarikiwe, na wewe nakutakia kazi njema.
Amina. Mimi naitwa Zaria Mtabuya Njaa, au unaweza kuniita Zari Mapito pale Instagram. Nyuma ya kamera nina Edeo. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na Kujiajiri na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.